Tano, Watanzania ni wapenda soka, Watanzania ni wapenda burudani, na Watanzania wana ving'amuzi vya DStv, na Watanzania wanahitaji kulipia ving'amuzi vya DStv ili waweze kuangalia Kombe la Dunia litakapoanza mnamo siku ya Jumapili tarehe 20. Nilisema na pause kidogo kwenye Kombe la Dunia. Sasa naomba nisogee. Kwa miaka 25 ambayo DStv tumeendelea kuwa hapa kwenye soko hili, tumeendelea kuzingatia uhitaji wa mteja kuweza kujihudumia kipekee bila kutegemea kupiga simu au kuja kwenye ofisi zetu au kutafuta mawakala ili aweze kulipa kwa service tofauti tofauti. Anaweza kujihudumia mwenyewe akiwa na simu yake ya mkononi na gadgets nyingine mbalimbali. Haya yote ni mambo ambayo yamekuwa chachu ya safari yetu ya miaka 25 ndani ya soko hili, ndani ya Tanzania kama MultiChoice Tanzania au DStv Tanzania. Haya yote ni mambo ambayo tumeyazingatia kwa sababu tumejua wateja tunaowahudumia wanataka nini, wana uhitaji gani, lakini tunarahisisha vipi huduma zetu ili ziweze kuwa huduma bora hasa kwa upande wa mteja na sio tu kwa upande wa kampuni. Naomba niseme tunaendelea kuboresha na kufanya mambo mazuri kwa ajili ya wateja wetu. Asanteni sana kwa majina, kwa mara nyingine tena naitwa Shumbana James Walwa na karibuni MultiChoice Tanzania. Shukrani.
Mwa kampuni chache zinazotoa huduma bora kuliko kampuni zingine, na leo tuko na wenzetu ambao ni bora. Nafikiri mnajua Vodacom ni bora kwenye voice, kwenye data na kwenye MFS. So mimi nitazungumzia zaidi kwenye issue ya My DStv app. Mwanzoni mteja wa DStv, mteja wa M-Pesa alikuwa analipia DStv na kuishia hapo. Alikuwa akipata shida nyingine yoyote lazima apige simu call center ama kutembelea maduka yetu na peji zetu za mitandao ya kijamii. Lakini dunia imebadilika. Leo tumeunganisha app yetu kama self service app ndani ya M-Pesa. Mteja wa Vodacom ambaye analipia DStv ana uwezo wa kulipia akaunti yake kwa kutumia M-Pesa app na haishii hapo. Ana uwezo wa kuondoa jumbe mbalimbali kwenye screen yake. Kuna errors nyingi 16, 32 na zingine. Lakini ukitoa hiyo, mteja huyu huyu ana uwezo wa kuangalia salio ili kufanya malipo, ana uwezo wa kushusha ama kupandisha kifurushi chake, ana uwezo wa kurent movie na kuwasiliana na huduma kwa wateja ndani ya app ya My DStv iliyopo ndani ya M-Pesa app. Kwa hiyo ni innovation kubwa sana. Na mwisho kabisa, kwa sababu najua mnawahi upande wa pili, tunajua kabisa sisi DStv ndo tuna rights pekee yetu ya kuonyesha michuano ya Kombe la Dunia, na mnafikiri mmeona ratiba ziko tofauti. Kuna games zinaanza mchana, kuna games zinaanza jioni na usiku. Si muda wote ambao utakuwa karibu na TV yako. So kwa kupitia My DStv app iliyokuwa ndani ya M-Pesa app inakupeleka moja kwa moja kwenye app ya DStv Now ambayo unaweza kuona kifurushi ulichokilipia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo huna haja ya kutoroka kazini kuwahi World Cup, unaweza kuona ukiwa una simu yako ya mkononi kiganjani kwako. Naomba niishie hapo, nitamkaribisha Josephine ataweza kutuonyesha hiyo mini app ikoje, inafanyaje kazi, unalipiaje, unapandishaje na vitu vingine vyote. Asante.